BK TV.
Mara ugomvi unakuwa unanitukana mimi, hata zawadi nikikuletea usemi asante tena, na share hata bila kujua uwe uridhiki kwa nini? Na wakati nilijisumbua mwenzangu, usiwaze wangu moyo we unauchanganya. Ya kwa majina naitwa ZD Baby. Usikose kufuatilia BIN K TV. Inatuletea mambo mazuri. Kuna watangazaji wazuri kama Anzurun, Peter hapa ya kama hivyo.
BK TV.
Ebane, wanasema mashushushu hapo. Na, najua kwamba unataka kujua shushushu ni mtu aina gani. Ebana, shushushu bwana, right now nakwenda kufahamisha umwelewe. Machawa wapo wengi sana, lakini leo bwana tunataka kujuza kwenye industry yetu ya muziki nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kinajiri. Mkono wangu wa kushoto hapo naona mtoto fulani anayeng'aa sana, mtoto anawaka bwana kinyama sana. Atakwambia anaitwa nani na mambo gani anafanya. Mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaendaje? Uko poa?
Kabisa.
No, uko slow sana. Shida nini? Baridi au nini?
Yeah, baridi kali.
Baridi kali. Okay. Vipi, naona umevalia koti fulani hivi na una cheni fulani nzuri sana. Inakuwaje hiyo koti umenunua shilingi ngapi?
Hii hapa ni 35,000.
35 hiyo. Do, cheni hiyo.
Cheni. Cheni.
Yes.
Aje nilipewa
Ya, ulipewa cheni na baba na mama au nani?
na mtu fulani.
Yeah, mtaje basi tumuelewe nani.
No, siwezi nikataja, sio leo.
Siri yako. Da, se. Leo cheni yake tumeiona ni nzuri, sijui atajisikiaje aliyekupa.
Anajisikia vizuri.
Nzuri sana. Okay, hebu tuambie unaitwa nani?
ZD Baby.
Naitwa ZD Baby. Eh bana Zedi. Tunaposema Zedi ni mtoto wa design gani?
Mtu fulani hivi akishuashua sana hivi.
Kishua sana.
Yeah.
Du, unapatikana maeneo gani zaidi?
Kambini.
Yeah.
S1.
S1. Yeah, tunaposema Zedi mtoto wa kishua kishua hivi ambaye anapatikana S1. Zedi, hebu niambie wewe kama wewe ni mtoto wa familia gani hivi, yani kama katika familia yenu mmezaliwa wangapi hivi vitu kama hivyo?
Yeah, mimi wa kwanza.
Mtoto wa kwanza, watoto wangapi?
Wa nne.
Wanne. Wewe mkubwa, mdogo, nani?
Mimi ndo mkubwa.
Wewe ndio mkubwa. Du, kwa hiyo fungua tumbo Zedi baby. Zedi, Zedi baby.
Yeah. Yeah.
Zedi, umevaa bangili bangili fulani hizo. Inamaanisha nini?
Ah, ni urembo.
Ni urembo. Okay, basi twende Zedi katika mambo fulani ambayo tunataka kujua. Zedi, ni kitu gani unapendelea sana kufanya?
Muziki.
Muziki, unapendelea kuimba sana muziki.
Yeah.
Okay? Yeah, inatokea ghafla muziki, tunakuhitaji uimbe muziki. Vipi? Itawezekana au itakuwa ngumu?
Inaweza ikawa ngumu.
Yeah, itakuwaje ngumu?
Kwa sababu kundi ambayo naitaka siwezi, yaani siwezi nikaimba kwa kundi ambayo mimi sijaitaka.
Okay, kama kundi gani unataka sana?
Ah, Kirui Bisoshi.
Kirui Bisoshi ndio kundi ambao unataka sana hiyo. Da, eh bwana Zedi, inatokea True Music wana follow wanahitaji uimbe naye. Haitowezekana au itakuwaje?
Haiwezekani.
Du, kwa nini haiwezekani lakini wakati follow ndio wanatanda kambini?
Kutanda sio kitu. Kufuatana kwanza na kipaji ulicho nacho. Kutanda sio kitu.
Okay, ila tukiangalia kila mmoja anatamani kupiga ngoma na follow. Wewe hutaki?
Oh, sitaki.
Hutaki. Okay. Mwimbo gani unapendelea sana kuimba?
Wimbo gani? Nyimbo nyingi tu.
Yeah, kama upi?
Ni nyingi sana, sasa siwezi nikataja.
Okay, basi niambie msanii gani unapendelea uwe kama yeye?
Msanii ambaye mimi namtakaga sana ni Nandy.
Nandy. Du. ZD Baby, utaweza mapigo ya Nandy kweli?
Naweza kwani shinda.
Si kawaida tu, lakini unajua mtoto yule anatoka yule, toka natoka, utaweza mapigo yake?
Naweza nikaweza, mara mdogo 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 mdogo.
Vipi wazee ushawaambiaga kwamba unataka kuimba?
Ya nishaga ndio.
Okay, walisemaje?
Waliruhusu maana mwanangu kipaji anataka. Yeah.
Okay. Yeah, walitotoa masharti au walikuruhusu tu?
Ya masharti lazima yawepo kwa sababu ya wazazi.
Okay, kama masharti gani walitoa hivi?
Ah, siri yangu ni wazazi wangu.
Du, bwana kuna masharti magumu na yale rahisi rahisi. Labda unaweza ukapigia hata si kwa yale rahisi rahisi.
Kiasi unajua ni wa kike, so naweza nikatoka hapa nyumbani nikaenda zoezi nikarudi. So ya kama hivyo, afu waliniambia siku sio na kusoma usiku.
Yeah, kwa hiyo walikwambia wewe unakuja mapema hivi unakwenda zoezini.
Yeah.
Okay. Kuna kitu kingine ambacho labda walikwambia tofauti na hicho
Na ni mengine tu ya sisi ya familia.
ya familia? Okay. Basi imetokea kuna show kubwa sana ambayo inaweza kukutoa wewe kimuziki, imeandaliwa night. Vipi, huwezi kumwambia baba akushinikize?
Ya, naweza nikamwambia baba nishinikize au mama. Naweza kumwambia.
Okay. Ukimwambia unaonaje, anaweza akakubali nini au anaweza kukataa?
Anaweza kukubali au kukataa kwa sababu ni mziki. Washarizia. Yeah.
Okay, imetokea wewe si mwanafunzi lakini ya umesahau daftari darasani.
Yeah.
Vipi? Unaweza kurudi kuchukua au unafanyaje?
Naweza nikaliacha. Nishinda.
Unaweza ukaiacha. Hivi ukiwa njiani unaenda shuleni, wimbo gani unapenda kuimba ukiwa njiani?
Nyimbo nyingi.
Kama wimbo gani hivi unapenda?
Ni nyingi tu, siwezi nikazitaja.
Hivi toka uzaliwe na uanze kufikiria kuimba, kuna wimbo wowote ushawahi kufikiria kwamba unaweza kuanza nao kuimba?
Na wanasema zile tu nyimbo za wasanii kina Mbosso, kina Nandy, kina Zuchu, na narudiaga kurudiaga kurudia.
Afu leo ningetaka nione hata kidogo, tuimbie hata kidogo yani ya wimbo wote, kama ni wa Mbosso, kama ni wa Nandy, kama ni wa Diamond, kama ni wa Harmonize, kama ni wa Rayvanny.
Yeah.
Yeah, unaweza ukauimba.
Mara ugomvi unakuwa unanitukana mimi, hata zawadi nikikuletea usemi asante tena, na share hata bila kujua uwe uridhiki kwa nini? Na wakati nilijisumbua mwenzangu, usiwaze wangu moyo we.
Sasa Zedi, umesema ndoto yako ni Kiri Bisoshi. Tunapoona Kiri Bisoshi hapo tunamuona Mr. Nyago, Nyago Man.
Yeah.
Vero, eh?
Yeah.
Unamfahamu vizuri?
Sana.
Yeah. Sasa inatokea Nyago Man anasema kwamba hataji kuimba na wewe, utafanyeje baadaye?
Naweza nikaona sasa vile, yani kama vile nimebaki mwenyewe duniani. Sababu ndoto yangu ni yani niende Kirui. Afu kaja kutokea hivyo, naweza nikaona sasa vile yani tuseme nikwambie yeah, kama hivyo.
Kama amekutenga hivi. Yeah, pale pana Shani Baby Star. Ushaongea naye siku moja au
Yeah, achana kabisa nishaongea naye.
alikwambieje yani baada ya kujua kwamba una ndoto ya kwenda pale Kiriwi?
Ah, mimi sijawahi kumwambia hivyo kwa sababu niliongea naye tu like unajua mwanamke ni mwanamke kwa sababu basi.
Okay, hamjawahi kupiga story yoyote na Shani?
Na sijawahi kupiga story.
Du, hata kumwambia mtoto anaendeleaje nini, hujawahi kumuuliza hiyo?
Na sijawahi. Kwani yeye shani
Mimi sijui, labda ashazaa au bado. Bado Shani hajazaa. Okay? Yeah, twende basi kwenye industry yetu. Hapa hujawahi kufanya wimbo wowote wewe kama test hivi au ukajaribu kuimba nini maeneo yoyote bado?
Ndio.
Bado kabisa. Lakini kuna tetesi tetesi kwamba ulipiga ngoma fulani ya kwanza kwanza hivi ukapiga na Follow Man. Ni kweli au uongo?
Ni uongo.
Ni uongo.
Yeah.
Kuna ngoma fulani iko kwenye box inatakiwa ukafanye video wewe. Alafu aliniambia kina Follow kwamba unatakiwa ndio ukafanye video.
Na siwezi nikafanya video. Atafuta mwingine wa kufanya nao video.
Lakini uliimba audio.
Kuimba audio lakini siwezi nikatoa video.
Nini kilitokea labda nyuma pazia pale kwenye wewe kufanya audio alafu saizi utamani hata kufanya video?
Yaani kufuatana na hali ambayo yuko nayo Polo. Polo ni mtu ambaye anajisikia sana. So yani ile hali mimi sitakaji.
Alafu anataka vile kunitenga hivi, nikamwambia ah, hiyo video utatafuta mwingine wa kunani basi, kama nitaifuta mfute, lakini mimi siwezi nitafuta hiyo video.
Hivi mara ya mwisho Follow alikupigia simu lini?
Pole kunipigia simu. Sasa sijawahi kuongea naye phone kwa simu. Yeah.
Yeah, mara ya mwisho baada ya kutoka studio kuimba ule wimbo, hamjawahi kuongea tena na Follow?
Tuliwahi kuongea kwa sababu tulikutanaga.
Okay, akakwambia nini siku hiyo?
Ah, zilikuwa story tu za kawaida.
Yeah, hivi Follow ashajua kwamba utamani kupiga video?
No, sijamwambia ila wale wenzake ndio nishamwambia. Kama washamwambia ndio sijui sasa.
Yeah, ulimwambia Fisi na Dalton Gwiji.
Yeah, ndio niambia.
Okay. Yeah, ulipokuwa pale Rebo alikuwa ameshajua kama upo au alikuwa hajajua?
Ah, labda alikuwa anajua.
Alikuwa anajua.
Mm.
Okay. Yeah, kitu gani labda kimekukimbiza? Kwa wanakupa pesa nzuri ya malipo ya mwezi au ilikuwaje labda?
Licha hata ya pesa, yani tuseme hali ambazo alikuwa ananiwekea ndio sikuwa nataka. Yaani kama vile alikuwa ananitenga.
Yaani kama wanakutenga, yani tenga tenga hivi.
Yeah.
Afu wewe mwenyewe una kipaji hapo anataka kumtenga mtoto mzuri kama Zedi ambaye ana kipaji kweli.
Yeah, kama hivyo.
Eh bwana, tunaongea na Zedi hapa, ZD Baby. Ni mtoto wa kike ambaye anakuja vibaya kwenye mziki. Eh bwana, nakwenda kufahamisha nini ambacho Zedi anakwenda kufanya. Lakini bwana Zedi leo amesema atamani kuimba, lakini tunahitaji tuone kidogo bwana kazi yake ngumu sana ambayo aliyofanya na Polo. Tuisikie hata kidogo. Unajua bwana, huyu Zedi bwana Kirui pale lazima saini contract, lazima saini mkataba, maana namkubali sana Nyagomen na atakwenda kufanya kitu kama hicho. Ye, Zedi.
Mm.
Ya, uliwahi kumwambia mama kwamba unataka kwenda Kirui?
Yaani niliwahi kumwambia.
Ya, alisemaje mama?
Aliridhia kwa sababu mwanae yani kipaji chake kiko kwenye kuimba kwa kitu.
Ya, utawezaje kugawa muda wa shule labda na muda wa kwenda kwenye mazoezi ya muziki?
Naweza nikagawa kwa sababu nasoma asubuhi na zoezi ni jioni saa 10. Naweza nikapanga na muda wa
Hivi wewe hapa kambini unamkubali msanii nani kabisa kubwa? Unayemkubali wewe?
tofauti na Nyagomeni.
Ah, sio tofauti na Nyagomen akiwemo naye unamkubali nani?
Ah, Nyagomeni wa kwanza.
Nyagomen wa kwanza.
Yeah.
Du, eh bwana. Ni wimbo gani Nyagomen aliimba ukakufurahisha sana?
Nyimbo nyingi tu aliimba.
Kama upi unafahamu wewe?
Nyimbo nyingi lakini namkubali sana, siwezi nikazikumbuka tena.
Okay. Hivi Asante Tanzania unafahamu huo wimbo?
Yeah, fahamu.
Yeah. Wakiwa kwenye video wakiwa wanamalizia video yao ya Asante Tanzania tulikuona na wewe ulikuwepo pale. Ulikuwa umeenda kufanya nini?
Yaani nilienda tu kutembea. Unajua siku sio nyingi nitakuwepo pale. So nikaenda tu kutembea.
Ya, kwa hiyo muda sio mrefu sana wanakuchukua.
Yeah, kwa hiyo.
Ha?
Yeah.
Okay. Yeah. Nyagomen ni mwanaume ambaye anajua kutengeneza waimbaji na wakajua kuimba vizuri sana. Ya, unaamini kuwa ukiwa pale pia utafanya vizuri zaidi?
Yeah, nitafanya vizuri kwa sababu ni mtu ambaye anajua kutengeneza sauti za watu. So anapanga sauti. Ah, yeah, kama hivyo.
Ya, lakini nilimuona Shani ni mke wake lakini alikuwa akimkosoa sana. Hiyo inatokana na nini?
Inabidi amkosoe kwa sababu yule ni mwanamuziki, so anabidi amkosoe kwa sababu kuna sehemu anaweza akashuka, kuna sehemu anaweza akapanda. So kila sehemu anaweza akapanda au akashuka. Inabidi amkosoe kosoe sehemu.
Ya, uoga unapaka poda au?
Na wasipaka poda.
Ya, nini unapakaga zaidi?
Mi yaani mama kujipodoa mimi sinaga yani.
Do, kwa hiyo quality yako hiyo ni ya kizalikio.
Ya, rangi yangu yenyewe inanitosha. So nipake poda ya kazi gani?
Do, unataka kuambia mashabiki nini? Unataka kupaka poda?
Paka poda kwani inamaanisha nini eti? Ili uwe mrembo sana au
Ya, uvutie sana hivi.
no? So, na shauri wasichana wenzangu tu waache kupaka poda, maana poda, tuseme poda inaharibu. Yeah.
Inaharibu uhalisia wa mtu.
Yeah, inaharibu wasichana.
Okay. Nataka niulize kitu kimoja kama vile cha uzushi fulani. Leo kama leo, unafikiria baadaye utakuwa wapi?
Baadaye kwa watu kiasi.
Yaani baadaye tu muda fulani fulani hivi, baada ya muda huu utakuwa maeneo gani?
Baadaye naenda zoezini.
Zoezi ya kundi gani?
Kirudi Soshi.
Kile hivi Soshi. Zoezi mnafanyia wapi?
Je moja.
JM moja pale kwenye Gomeni au wapi?
Yangu mimi.
Kwenye Gomeni.
BK TV.